Na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo Utawapiga.
Subiri kwanza, nao utafanyaje? Kumbe kitu cha kwanza lazima wapigwe. Ehe, endelea.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala.
Ehe, tulia kwanza kidogo. Anasema utawapiga, waondoe kabisa, usiwahurumie wala usifanye agano nao. Kumbe kupigana lazima upigane, halafu lazima uondoe kabisa. Hapo siangalie sura ya mtu. Anasema usije ukafanya agano nao. Iko hivi, wakati mwingine unaweza ukaanza kupigana, unapopigana unapigana unapigana, unashangaza, unashangaa, shangaza, anasema jamani, kuna nini? Anaambia ah, shangazi leo amenikumbuka. Ah, umeharibu vitu. Anasema jamani, mwanangu uje. Anasema ngoja niende kwa shangazi. Unaenda kufanya agano wakati Mungu amesema usifanye agano. Unashangaa mjomba, unashangaa bibi, unashangaa babu, yule ambaye ulikuwa muelewani kabisa kabisa, na unajua kwa sababu nchi fulani. Unapopigana unapigana unapigana unapigana, unapiga simu, mwanangu uje yaishe. Wanasema jamani, kwenye ukoo tulikuwa tumekutenga, lakini sasa hivi uje. Halafu anakuambia ufanye hivi, halafu mambo yaishe. Na unasema jamani, unasema jamani, hapana amani kwa wabaya. Mungu anasema pigana, usiwahurumie wala usifanye agano nao. Endelea.
Wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake,
Hapo hapo ndo penyewe sasa. Ehe, kwa kuwa
Kwa kuwa utamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Amen. Unaona anachokisema? Anasema wasioane, kuolewa au kwamba wewe unamwamini Mungu halafu anayekujaga ni yule mama mdogo, anayekujaga sema nashinda. Mbona mwezi mkasema amina? Utaniambia mapenzi ni kipofu. Ipo siku utaona tu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Anasema usikubali kumpa binti yako hao mwanaume asikubali. Kwa nini? Anasema watamgeuza, kumkengeusha, hataniacha mimi, ataanza kuabudu. Iko hivi, sema nashinda. Wewe unapyeka, umeokoka, ni mwana ushindi, lakini umeolewa na mama mdogo, anakwambia hamna shida, hamna shida, hiyo hamna shida, hiyo hamna shida, wewe utaendelea na dini yako na mimi nitaendelea na dini yangu. Ushindi. Ukifika Ramadhani, sinabidi apikiwe futari, eh? Atapika mwenyewe, si utapika? Sema nashinda. Yaani yeye ni upande wa pili, lakini ngoja nikampikie. Halafu analeta na bilibiliani ile, anasema imetoka Maka na Maskati, honja usikilize vizuri. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Unaanza kuonja kidogo, unasema sionji. Sawa, umeitengeneza futari vizuri, unatengeneza na daku ya usiku. Yule mzee mwenyewe akija lazima na yeye aweke sala ya neno la upande, halafu anakula anabakiza kidogo. Sema nashinda. Ameshaweka neno. Wewe ukiamka asubuhi na unasema naamka nayo. Umekula ujala. Baada ya muda tu, baada utaanza kukengeuka mdogo mdogo, utaanza kujifunga aka mimi sio kama wale. Mwisho wa siku utaanza kuona nani huyu anaenda ushindi. Hivi ni nani wewe? Sema nashinda. Ndicho Mungu anachokisema. Sasa hapo mabinti wengine wanasema mbona tuwaoni?
Wanaume wakirokora tuwaone. Najua binti ndawaza nalo liwaza. Sema na shida. Ushindi wapo, hujaomba. Kwa sababu kinachopatikana kwa maombi kitakuja na matokeo. Kinachopatikana kwa ajili ya matamanio ni swala la muda tu. Sema na shinda. Kwa sababu asiyetoka kutokana na maombi amekuja kutokana na matamanio. Kuna kitu ametamani kwako. Sema na shinda. Labda ameangalia kanywele kako hivi, siku hujanyosha kanywele lako, anajiuliza hivi nilikuwa na kuona au nilibadilishiwa? Sema na shinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ameona kangozi kanafanya hivi. Caroline amepiga marufuku, hakuna kuingia ndani ya nchi. Hazipo. Unaanza kujipaka kashwagara. Unajua kashwagara au kakulula. Sema na shinda. Anasema hivi ni wewe au nimebadilishiwa? Ushindi kwa sababu hakutokana na maombi, alitokana na tamaa. Tamaa huwa zinaisha. Tamaa huwa sema na shinda. Ushindi, ushindi, endelea.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu.
Unaona tukisema, anasema bomoeni, teketezeni mashera zao, zivunjeni hizo nguzo zao. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Sasa wewe umesema nimempata Yesu tena asiyebadilika, na ndivyo ilivyo, lakini madhabahu zao bado nazo, mashera yao bado nayo. Wakati anasema vunjeni, bomoeni. Sasa wakati mwingine naposema madhabahu, wewe unawaza kile kijumba. Naposema mashera unawaza kijumba. Kuna vitu vingi vya shetani ambavyo unaweza ukatembea navyo. Sema na shinda. Ushindi, ushindi. Kuna kala ambako ulipewaga na bibi anakwambia usije ukakaacha mpaka unaingia kaburini. Sema madhabahu, mashera, halafu unaenda nako tena kanisani, halafu unasema Yesu nakupenda. Mungu achangamani, achangamani, kwa sababu anamuona Mwamori, anamuona Mhiti, anamuona Mkanaani na Mgirgashi, anawaona. Sema na shida. Na Wakristo wengi, ndio maana Biblia inasema siku za mwisho watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Ila watu wanajuaga manabii, Wakristo wa uongo hawajui. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanaingia kanisani na mailizi pia. Sema na shinda. Ushindi. Mwingine anaenda kanisani na kanyweso, akifika kule anakaacha kule, kija jicho liko hivi. Haleluya, haleluya. Wakristo wa nini? Akitoka hapo anapita kwa Kalimanzira. Au Wakristo? Mbona mseme wa uongo?
Wa uongo.
Ningesema manabii wa uongo hapo kila mmoja angekuwa anasema wa uongo. Ila ameanza Wakristo wa
uongo.
Kanisani wamo na kwa mganga wapo.
Sema nashinda. Halafu mganga anakufunika anakwambia wote tunamuomba Mungu, wote tunamuomba Mungu. Mungu yupi? Wa dunia hii au Yehova? Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Nikikwambia anze kumwangalia jirani yako, ameandikwa namba 11 za kutosha. Unamuuliza hizi alama zote zilikuwa za nini? Sema nashinda. Jamani, hivi umechanjwa chanjwa hizi alama au hamna? Hamna, umekuwaje? Surua. Umewahi kutokewa na surua zamani ukiwa mtoto? Kumbe ni mganga alishamwandika namba 11. Agano la damu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa ukifanya vile unakuwa na wewe unajimilikisha kwa shetani na juu ya uzao wako. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema hatima yangu iliyomilikiwa kutokana na maagano ya familia leo na mwaga damu ya Yesu, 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 na mwaga damu ya Yesu. Umeona Mungu anasema tena nchi yao imejaa fedha na dhahabu, mali ya kutosha, biashara ya kutosha, lakini maagano yamemeza. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo wakati unajiuliza unasema nini kimetokea juu ya maisha yangu? Mungu anasema hapana, soma hapa. Ulishapewa. Ulishapewa. Na alikufanya kuwa elfu elfu, lakini ulikuwa uchi. Kwa nini? Wakati amekufanya uwe elfu elfu, baraka za kutosha za kuongezeka, lakini hauna kitu. Ni kwa sababu kuna maagano ambayo ukizaliwa yanameza kwenye familia. Sema leo ni leo. Natoka kwenye usingizi. Natoka kwenye usingizi. Nasimama kwa damu ya Yesu. Nasimama kwa damu ya Yesu. Sasa hivi. Sasa hivi nadai hatima yangu katika jina la Yesu. Ushindi. Kitu cha kwanza ili uweze kukomboa hatima yako, toba. Mwambie jirani yako toba. Toba ndio ya muhimu sana. Kwa nini wewe huwezi ukatoka kwenye maagano hayo? Kwa sababu ulikabidhiwa kihalali. Sema nashinda. Ni sawa sana mwanamke aliyetolewa mahali anakabidhiwa kihalali. Mzazi anasema nimeshakula mahali, chukua. Kwa hiyo maagano yale walikuwa wanatamka maneno, halafu na kafara inafuata sadaka, iwe ni ya mnyama au ni ya ndege, wengine ni ya vinywaji au mbegu, kwa sababu wengine wanatoaga mbegu. Akwambia uje, nataka ulete maharage mawili, ulete karanga mbili, ulete sijui na nani ngapi, hizo mbegu zote unachanganya. Anakwambia weka pale, alafu sema hivi, umetoa sadaka. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Mwingine anamwambia uje na jogoo au uje na mbuzi. Agano. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Na iko hivi, kama uliwahi kwenda kwa mganga, ukishakanyaga kwa mganga, huo unaacha hatima yako. Kama hujawahi kuikomboa, wewe inabakia kule kule. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo kuna wajibu wa kukomboa hatima yako. Kwa hiyo lazima twende kwenye toba. Kitu cha kwanza, umwambie baba zetu walitenda dhambi, na roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa. Kwa nini?
Alafu baadaye ndo unaanza kushindana na zile roho. Kwa nini? Toba lazima itangulie. Ushindi unaweza, unaweza Yesu, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,